Wakati wengine wanaendelea kufurahia mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yao, kwa sababu huu ni mwezi wa mapenzi. Kama unavyojua, Februari ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa pili huu ni mwezi wa mapenzi sana. Kuanzia tarehe 14 pale basi tulikuwa kama vile tunaazimisha fulani siku ya Valentine. So mpaka tunapoendelea watu wanaendelea kuenjoy wakiwa wako na wapenzi wao. So hii ni kitu kizuri sana, lakini kwa msanii kutoka hapa Tanzania imeendelea kuwa ni issue ambayo ni ngumu kwake kutokana na namna ambavyo anaendelea kupokea hadi treatment, yani anavyoendelea kutritiwa, imekuwa ni ngumu sana kwake hata kuweza kubelieve kwamba hii ni mwezi wa mapenzi wa yeye kuweza kuenjoy akiwa yuko na mpenzi wake. So msanii ambaye anakwenda kumzungumzia leo bwana, tunamzungumzia Zuchu ambaye ameweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu sasa, takriban kama miaka 5 hivi tunaenda, na wameendelea kuwa katika ile vibe ambayo ni kubwa sana, na vitu vingi tumeweza kuona, tumeona sherehe nyingi ambazo zinafanyika na vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea beside kwao, na watu wengi pia wameendelea kucomment kuona kwamba ni moja kati ya relationship ambayo imekuwa ni kioo kwao kwa watu wengi. Kama unavyojua wale ni wasanii, ni kioo cha jamii. Kwa vitu ambavyo wanavifanya basi wengine wanavichukulia positive, wengine wanavichukulia negative, wengine wanavichukulia kama inspiration ya kutaka kufika sehemu fulani, wengine hawachukui kama inspiration ya kutaka kufika sehemu fulani. So hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kuwafanya mashabiki pia waendelee kulifuatilia penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia wengine kuendelea kukataa mahusiano yao hayo kutokana na historia labda ya Diamond Platnumz, namna ambavyo anaishi na namna ambavyo huwa anakaa kwenye mahusiano. Kitu ambacho kimetokea kikubwa kwa Zuchu bana ni baada tu ya kuweza kuanza kuongeza ukaribu wake sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ukiingia kwenye relationship bwana, mapenzi ni namna fulani ya kuweza kuyapepea. So kadri siku ambapo zinaenda inabidi uwe unaliongezea moto ili zidi kukua zaidi. So kadri anavyozidi kusogea, kumetokea vizingiti ambavyo vimeendelea kuweka pale kama wigo fulani asiweze kufikia lile lengo lake, kwa sababu lengo ambalo anahitaji ni kuweza kuolewa moja kwa moja na Diamond Platnumz. Lakini mamake mzazi na Diamond Platnumz ameonekana kama ni kikwazo cha yeye kutokulifikia hilo lengo lake, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo ameendelea kuviface ambavyo vinasababishwa na mamake na Diamond Platnumz ili asiweze kufikia hilo lengo lake la kutaka yeye kuja kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz, asiwe mpenzi, awe ni mke wa Diamond Platnumz. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Baada tu ya Zuchu kuweza kuweka hiyo plan au hayo malengo ya kutaka kuja kuolewa na Diamond Platnumz, mama Diamond Platnumz aliweza kuanza kusuka mipango mingi, na kama ninavyojua kwamba moja kati ya mpango ambao ulisukwa na mama Diamond Platnumz basi ni wa yeye kuweza kumshawishi Tanasha Donna kuweza kuja hapa Tanzania na kumleta mtoto wake ambaye anaitwa Nasib Junior aweze kuja hapa Tanzania na kuanza kusoma hapa Tanzania kwa lengo la kwamba kadri ukaribu ambavyo utakuwepo kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz, lakini pia kwa sababu ana mtoto ambao amempata pamoja, nikimzungumzia Nasib Junior, basi ukaribu wao unaweza ukafanya ukarudisha mapenzi yao tena yakarudi, na mwisho wa siku wakaendelea kuishi kama mtu na mke wake na sio mtu kama na mpenzi wake au mtu na mzazi mwenzie, kwa sababu wale ni watu ambao tayari walishakuwa kwenye relationship, lakini pia wako na mtoto ambaye ameendelea kuwa connect kadri siku hadi siku, so itakuwa ni rahisi kwao kuweza kurudiana mapema sana kuliko mtu ambaye bado hawajaweza kuzaliana au kufanya kitu kinaitwa procreation. So hii ni kitu ambayo Mama Diamond Platnumz aliweza kuiplan ili iweze kukaa katika line yake, lakini mwisho wa siku tumeweza kuona kumekuwa kuna ugumu baada ya Zuchu naye kuweza kusanukia mchongo, kuweza kuona kwamba kuna namna ambayo Tanasha Donna amekuja, baada ya kuja Tanzania ameweza kuongeza ile spirit kubwa sana na ukaribu wake mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku pia hata mama Diamond Platnumz alikuwa anakazia sana masuala hayo kwamba Diamond Platnumz aweze kumuoa Tanasha Donna. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kumpa hofu kubwa sana Zuchu na kuweza kumtishia sana kuweza kuona kwamba kuna namna ambaye anaweza akanyang'anywa mpenzi wake, na mwisho wa siku Akalosti ile goals ambayo amekuwa amejiwekea, kwa sababu Diamond Platnumz kwake ni mtu ambaye anamsaidia katika hatua kubwa sana katika game ya music, lakini pia anamsaidia katika biashara pia. Kama unavyojua Diamond Platnumz ni mtu ambaye amewekeza katika biashara tofauti tofauti, so ile experience yake, exposure yake anaipata akimpa na Zuchu pia, basi inaendelea kumboost katika biashara zake, katika biashara ya mziki, akiposti nyimbo zake, akisupport, akicheza challenge na vitu kama hivyo, basi ngoma zake zinakuwa zinaenda kwa uharaka sana. Na katika business zingine ambazo ziko nje, basi Diamond Platnumz akiweka mkono always zinakuwa zinavunja na kukua zaidi. So hichi ni kitu ambacho kinaendelea kufanya Zuchu aweze kuona kwamba ni opportunity kubwa sana ambayo anaipata akiwepo na Diamond Platnumz, tofauti na akiwepo na mwanaume mwingine atakayempata, kwa sababu kutakuwa kuna ugumu mkubwa zaidi wa yeye kuweza kusucceed katika engo zake hizo za mziki, japokuwa ameshaanza kuweka mizizi ambayo imeanza kuwa ni migumu sana kusema kwamba kukatika itakuwa ni migumu sana. So hiki ni kitu ambacho kimeendelea kumsumbua sana Zuchu na kumfanya pia katika hii Valentine asiweze kuenjoy kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Mama Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha ile msimamo wake wa kwamba hamkubali sana kwamba hawe mpenzi wa Diamond Platnumz, awe mke wa Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho anakitaka Mama Diamond Platnumz kwa Zuchu basi ni kuona Zuchu anaendelea kukua katika swala lake la mziki na anaendelea kufanya vizuri katika swala lake la mziki na anaitengeneza pesa kubwa sana kwenye mziki wake, lakini pia record label yake iweze kuendelea kufanikiwa kupitia yeye, lakini sio kumuona Diamond Platnumz akiwa na mke ambaye anaitwa Zuchu. So hicho ni kitu ambacho Mama Diamond amekuwa akikipinga kutoka kwa kipindi cha muda mrefu sana, na vizingiti vingi ambavyo vinakuwa vinakuja kwa Zuchu kuhusiana na mahusiano, basi vingi vinatoka kwa mama yake na Diamond Platnumz. So hiki ni kitu ambacho kimeendelea kumfanya Zuchu aendelee kufeel kwamba kuna namna ambayo anahitaji kubuni mbinu mpya za kuhakikisha kwamba aweze kumtoa Diamond Platnumz. Lakini moja kati ya mbinu aliyoifanya pia iliweza kufanikiwa, kwa sababu hivi karibuni tuliweza kuona Diamond Platnumz aliweza kuposti katika page yake ya Instagram katika ukurasa, katika uwanja pale wa Insta story na kuweza kuandika kwamba hawezi huba ambalo amelipata sasa hivi hawezi kuliacha. Anaendelea kula mapenzi ya karafuu kutoka Zanzibar, visiwani Zanzibar, na kama tunavyojua kwamba Zanzibar ndo sehemu aliyotoka Zuchu. So hiyo inamaanisha kwamba Zuchu vitu anavyovifanya kwa Diamond Platnumz kwa sasa vimeendelea kumshika kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Zuchu na Mama Diamond Platnumz still wako katika ile tunaita ni internal conflict, yani ni mgomvi ule wa chini chini ambao unaendelea, ambao kwa juu basi kuona inakuwa ni ngumu sana, lakini ugomvi wao ni wa chini chini, kwa sababu Zuchu pia ameendelea kupitia wakati mgumu sana baada ya zile scandal. Mama Diamond Platnumz anasema kwamba Zuchu pia anajihusisha na masuala ya kiushirikina na vitu kama hivyo, so vitu vingi ambavyo alikuwa anavizungumza vinaendelea kumuathiri sana Zuchu kiakili, na mwisho siku tukawa tunaona hata ngoma pia anavyotoa zinakuwa sio za kasi ile sana, lakini hata support pia anayoipata kutoka kwa Mama Zuchu pia kwa Mama Diamond Platnumz inakuwa ni ndogo kwa kiasi fulani. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.